Karibu sana. Leo tunaendelea na somo letu linaitwa maombi ya vita, vita vya kiroho. Ni kwamba tunamhitaji Mungu sana katika kutembea na hii safari yetu ya kiroho, safari yetu ya maisha. Maisha ni kiroho zaidi, maisha ni kiroho zaidi. Kwa hiyo tunayo vita. Leo nilitaka nizungumzie siri ya ushindi kwa maisha ya ndani, maisha ya ndani na vita ya ndani, kwamba uhalisia ni kwamba tunapopigana, tunapotembea, tunapofanya kazi, tunapotumika, hasa kazi, maisha na kila tunachokifanya ni swala la kiroho, yaani linafanyikia rohoni. Unawaza kwanza, unafikiri kwanza, ndipo unaweza kuongea, ndipo unaweza kutamka maneno, ndipo unaweza kuamua kutekeleza jukumu fulani. Kwa mfano, unataka kwenda sehemu yoyote, lazima uzungumze kwanza ndani, lazima ujadili kwanza ndani, lazima uangalie hali ya hewa ndani, lazima uangalie nauli ndani, lazima ukae kamati ya ndani, ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, ndipo itokee nje. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia ndani, kinaanzia katika roho. Na neema ni kwamba tunafahamu bila shaka kwamba Mungu ni roho, na wale wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho, na yeye ndiye anaongoza kila kitu. Kwa hiyo binadamu ni roho na maisha ni kiroho zaidi. Nataka niweke vizuri hapo ili ninapoendelea tutaelewana. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa maisha ni kiroho na kila kitu tunafanya kwanza ndani, kinafanyika kwanza ndani. Ukiona mtu anaongea, amepanga kuongea kwa ndani kwanza, ndani yake ameshaongea. Kwa hiyo anapokuja kutamka maneno yameshatamkwa muda mrefu kule ndani, yamewekwa tu, yametulia, na wakati huo anatamka ni wakati wa kuudhirisha. Hata wewe kile unachokifanya leo ulishakipanga, ulishakijadili, ulishakifanyia maamuzi, ulisha digest, ulisha process. Hicho ndo kitu ninasema. Tuangalie sasa mifano ya maisha ambayo wenzetu waliyapitia kivita, waliyapitia kivita na wakapata ushindi ama wakapoteza, na ile itatufundisha na sisi kwamba kumbe tunashinda kwanza ndani. Hata ushindi unaoonekana nje ukatangazwa, tunashinda kwanza ndani ya mioyo yetu, tunashinda ndani kwenye ulimwengu wa roho, ndiko tunakoshinda kwanza. Kwa hiyo tuanze na mfano wa ndugu yetu Samson. Mambo ya Walawi sura ya 15 mstari wa 9 na kuendelea. Nitakusomea ili uone picha. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Kwa hiyo unagundua kwamba maadui wa Israeli, maadui wa Yuda wamepanga wao, na sasa wanadhihirisha kwamba wanamtafuta Samson na wamekuja na wao maadui walikuwa na nguvu sana kuliko Israeli, walikuwa wanawatawala tayari Waisraeli walikuwa chini ya umiliki na utawala wa Wafilisti, walikuwa wametwezwa, wamewezwa, wamewekwa chini. Na sasa ndani ya Israeli, ndani ya Yuda akapatikana shujaa anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa shujaa wa Bwana, nadhiri wa Bwana, yuko ndani ya hili kabila na amesha fikia umri wa kufanya hii vita na kuiweza kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo wakasema tumekuja kumfunga Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Sasa hawa watu wa Yuda wakafanyika kuwa mawakala wa adui kwa ajili ya ndugu yao, kwa ajili ya shujaa wao, kwa ajili ya mtu wao. Haya masuala ya kiroho ni ya ajabu sana. Kwa hiyo ndani ya mioyo yao, katika ulimwengu wa roho wao wakageuka, wakaamua kushirikiana na maadui wa taifa la Israeli. Mstari wa 11, ndipo watu 3,000 wa Yuda wakatelemka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Wanachosema hapa ni kwamba hujui kwamba hawa jamaa wana nguvu kuliko sisi na sisi tuko chini yao, na kwamba hamna namna ya kuwaweza. Kwa hiyo wanajitambulisha jinsi walivyo wanyonge ndani ya mioyo yao, jinsi kiroho walivyo dhaifu, jinsi ambavyo hawajamjua Mungu aliye naye, jinsi ambavyo hawajatambua Mungu alivyo na nguvu. Hili ni jambo hatari sana, kutokujua nguvu za Mungu uliye naye, kutokujua uwezo wa Mungu kukuponya, kutokujua mamlaka ya Mungu juu ya afya yako, juu ya uchumi wako, haujui. Kwa hiyo unajikuta unasapoti adui, unasapoti ile roho ya umaskini, unasapoti ile unasema mimi si chochote, mimi sijasoma, mimi sina mtaji, mimi sina hiki. Unakuwa unasapoti kambi ya adui, unaimarisha pasipo kujua. Unasema mimi sina wazazi ha, wakati Mungu anasema mimi ni baba wa yatima, mimi ni baba wa yatima. Wewe unasema ni maskini, sina ada, sina hiki, sina kile, lakini Mungu anasema yeye atamfadhili yule atakayemchagua, yule atakayempenda. Kwa nini sasa usiseme mimi ni tajiri, mimi nina uwezo, mimi nitasoma na mimi ni msomi? Kwa sababu gani? Mungu ndiye anavyo vyote. Yeye ameumba ulimwengu wote, ameumba dunia yote na wanyama na kila kitu, na akatupa sisi wanadamu. Yeremia 27 mstari wa 5 inasema hivyo. Na humpa yeyote anayemridhia, anampa riziki, anampa chochote anachokitaka. Chochote tunapewa na Mungu, tunakabidhiwa na Mungu, tunapewa na Mungu. Kwa hiyo mstari wa 11 huu unafichua mambo mengi sana, unafichua siri kubwa sana ya watu kushinda ama kushindwa kwa vita vya kiroho. Kwa hiyo watu 3,000 sasa wanaungana na adui. Watu 3,000 ni wengi sana. Watu 3,000 nini wanatisha. Kwa hiyo tunaweza kukabiliana na hali ambazo zinatisha kama hii ya Samsoni na taifa zima la Israeli. Wao wenyewe wakajiunga na upande wa adui ili kummaliza, kumwandama Samsoni. Lakini tuendelee tuone jinsi Samsoni alishinda, jinsi Samsoni alisimama. Ni kwa sababu tu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Akawaambia, Samsoni anawajibu ndugu zake, kadiri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Hii lugha ya hamtaniangukia ina maana anazungumzia kifo, kwamba nyinyi si kwamba mtaniua nyinyi. Anajua wakimuua ndugu zake, wakiamua kumuua watamuweza, kwa sababu wao wanajua siri ya Samsoni kuwa na nguvu nyingi, wanaijua. Hawa ndio wanaishi na wazazi ambao walipewa ujumbe wa kwamba msimnyoe nywele. Kwa hiyo wanajua siri ya nguvu zake, wanajua mambo mengi, wanajua vizuri. Kwa hiyo kama wangemwangukia wao, Samsoni alijua watamuweza, watammaliza, ni rahisi kumshinda. Yesu alisema kwenye Mathayo 10:36 kwamba adui na adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake.
Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa unaona kabisa watu wa Yuda wamefanyika, wametimiza hili neno la Yesu. Kwa hiyo tuendelee mbele sasa, tuone yeye alipataje ushindi. Anawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Mstari wa 13, Waamuzi 15:13, wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Sasa hapa tunaiona hii siri ya ushindi, ushindi wa Samsoni bila kuhangaika, bila mahangaiko yoyote, akiwa amefungwa kamba, akiwa mikononi mwa maadui wengi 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 sana. Wale waliomfunga kamba bila shaka walikuwa bado wako pale wanashuhudia, na walikuwa tayari kushuhudia maangamizo ya Samsoni. Kwa hiyo unashangaa kwamba watu ambao ulitegemea wakusaidie, wakupe msaada, wakuombee, wakusapoti, hao hao wanakuwa mashuhuda, wanashuhudia unavyoangamia, wanashuhudia unavyoteseka, wanashuhudia jinsi ambavyo jambo lako linakuwa gumu zaidi. Lakini nikupe habari njema, kitakachokusaidia ni uhusiano wako na Mungu, ule wa ndani, ule wa siri, ule ulioko ndani. Ndicho kilichomsaidia Samson, uhusiano wake na Mungu ulioko ndani, kwamba alikuwa nywele zake hazijaguswa, ndicho kilichomsaidia, ndicho kilichompa ushindi. Akiwa amefungwa kamba, akiwa mbele ya maadui, kwanza wale 3,000 Wayahudi, wa Yuda, halafu na wale wengine wa Filisti nao hawakutajwa hata idadi, walikuwa ni wengi sana. Inawezekana ni zaidi ya hawa wa Yuda. Yuda 3,000 na wale wa Filisti na wenyewe elfu zao kadhaa, lakini anapata ushindi kwa sababu moja, uhusiano wake na Mungu ulikuwa vizuri. Huo uhusiano si kitu cha kuonekana, kilikuwa kitu cha ndani, na pamoja na kwamba kililindwa na siri ambayo ilikuwa nje, siri ya nywele ndio ilikuwa password, ndio ilikuwa namna ya yeye kushinda. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba mtu wa Mungu, popote ulipo, cha kulinda sana ni siri ya ndani, siri ya wokovu, siri ya uhusiano wako na Mungu. Hiyo siri haipaswi kuachwa ikapotea, haipaswi kuachwa ikapotea, inapaswa kulindwa, inapaswa kudhibitiwa, inapaswa kupaliliwa ili uweze kufanikiwa. Na maisha haya yanahitaji hii siri. Hata neno la Mungu linasema, kwa maana vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, dhidi ya falme wenye mamlaka, falme wenye mamlaka, nguvu, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Ndio tunaopigana nao, majeshi ya pepo wabaya, pepo la ulevi, pepo la umaskini, pepo la ujinga, pepo la uzinzi, pepo la mapepo yako ya aina, ndiyo maana inaitwa jeshi, jeshi la pepo, pepo la hasira, pepo la uchungu, pepo la mabaya, mabaya ndani ya mioyo ya watu. Kuna mambo mabaya yanatoka, na kimtokacho mtu ndicho kinacho Mtia mtu najisi, Yesu alisema. Kwa hiyo hiyo ndo vita yetu halisi, kwamba tunashinda kwa kulinda vita ndani ya mioyo yetu. Kila wakati mawazo yanayopita, mawazo ndani yako, ile ndo vita halisi, kwamba unawaza nini sasa hivi. Biblia inasema katika Nahumu 1:9, unawaza nini juu ya Bwana? Maana Bwana atakomesha kabisa mateso yote, hayatajirudia mara ya pili. Mateso hayatajirudia ikiwa unawaza sawasawa, ikiwa unamuwaza Mungu, ikiwa unawaza uwezo wa Mungu, ikiwa unawaza ushindi kupitia Mungu. Kwa hiyo Biblia inatudhihirishia hivyo, inatuambia hivyo. Kwa hiyo tujue hii siri ni kubwa sana, siri ambayo Samsoni aliishi ni siri ambayo Yusufu aliishi. Aliishi Yusufu, alijaribiwa mara nyingi sana kuangamizwa, kuharibiwa, kuondoshewa nguvu, na hatimaye ilikuwa tu vigumu sana kwake kuweza kufanikiwa. Ilikuwa vigumu sana kwa maadui zake kuweza kufanikiwa. Maadui zake walijaribu sana kila mbinu, lakini walishindwa kwa sababu uhusiano wake wa ndani, mawazo yake hayakuwa ya uharibifu, hayakuwa ya kulipiza kisasi, hayakuwa ya namna yoyote ya kuharibu mwenendo wake, maisha yake. Alibaki katika kumtafakari Mungu, kuishi kwenye ndoto yake, kuishi kwenye wito wake, kuishi kwenye lile ambalo Mungu amemuitia. Mungu atusaidie, Mungu atupe neema, Mungu akutunze, Mungu akubariki unapoendelea kuyatafakari haya. Vita iko kwenye fikra. Kila mawazo yanayokuja, hiyo ndo vita halisi. Ukishashindwa pale kufanya uchaguzi, ukishashindwa kufanya maamuzi ya kumtegemea Mungu katika hiyo hali ya mawazo, katika ndani ya fikra zako, linapokuja wazo kwamba mimi sina mtaji, mimi sijui nitafanya nini, alafu kabaki hapo, no. Lazima uende mbele useme nitamtegemea Mungu, nitamwamini Mungu, atanipa watu sahihi. Unaanza kuomba sasa, Bwana, ninakusihi nikutanishe na watu sahihi, ninakusihi unipe watu sahihi kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya kusonga mbele katika kila eneo ambalo wewe umechagua kuwa, wewe umeamua kusimama. Fanya hivyo, simama, ukuwa thabiti, endelea mbele. Haleluya. Mungu akubariki sana tunapoendelea, tunapojifunza jambo hili. Ni jambo kubwa mno, kubwa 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 sana. Basi tuombe, tumshukuru Mungu na kwa ajili ya somo hili. Na Mungu akusaidie katika hili eneo. Bwana Yesu, wewe ni mwema, ni mwaminifu, ni ngao na kimbilio. Wewe ndiye jemedari wetu, wewe ndiye utujengae, wewe ndiye uijengae Yerusalemu, wewe pia ndiye uilindaye Yerusalemu. Utusaidie, tunakusihi Bwana, kila aina ya roho za upinzani katikati yetu, kila roho zilizoinuka, roho za uharibifu, roho za giza, roho za hasara, roho za kupoteza, roho za magonjwa, kila aina ya magonjwa tunazipiga kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Tunaziangusha ngome za fikra, ngome za fikra za umaskini, fikra za kushindwa, fikra za kuharibikiwa, fikra za kuteswa, fikra za kuangushwa, tunazipiga kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa uweza wote, Mungu uliye ngao na kimbilio, simama Bwana, ututetee, utuongoze, tupe neema ya kufaulu kushinda kila kikwazo. Daudi akasema, kwa msaada wa Mungu wangu nafuatia jeshi, na kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta, naruka ukuta wa magonjwa, naruka ukuta wa hasara, naruka ukuta wa kutokusoma, naruka ukuta wa kutokuwa na mtaji, naruka ukuta wa kutokuwa na wateja, naruka ukuta wa kupoteza faida iliyopotea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe ni ngao na kimbilio, wewe ni muweza wa yote, hakuna Mungu kama wewe, unaweza yote, mwaminifu, muweza wa yote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amen.